MkikiMkiki mwaka 2015, mdahalo maalum wa kisiasa, na leo hii tunamalizia kwa mdahalo wa wagombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba sasa niwaombe washiriki walio katika ndani ya ukumbi tuweze kuwakaribisha kwa makofi wagombea ambao wamejitokeza mpaka hivi sasa. Kama nilivyokuwa nimesema hapo awali, washiriki ambao tuliwalika katika mdahalo ni washiriki watano kufuatana na vigezo vyetu vilivyokuwa vimezingatia ukubwa wa chama husika, ikiwa ni pamoja na kuangalia idadi ya wagombea katika majimbo yao hapa Tanzania bara na visiwani. Lakini pia tulizingatia kigezo cha kuwa na wagombea kwa upande wa Muungano na kwa upande wa Zanzibar. Kati ya wagombea watano ambao walialikwa, tunaye hapa Mama Anna Mgwira kutoka ACT Wazalendo, pia tunaye Chief Lutalosa Yemba kutoka chama cha ADC. Mgombea Hashim Rungwe kutoka Chauma yuko njiani na ametokea airport akiwa amekatiza kampeni yake akija huku kwenye mdahalo. Kwa ufafanuzi zaidi, wagombea wawili hawajajitokeza. Mgombea wa Chadema Edward Lowassa alipokea mwaliko wetu na ametoa udhuru akieleza kutoshiriki kwake kutokana na kile alichokiita ni kwamba ratiba za kampeni, kutokana na kwamba tulimpa uwezo wa kuweza kufanya mdahalo huu kupitia mtandao, yani kupitia Skype. Hata hivyo, jibu tulilopata ni kwamba haitakuwa ya haki kwa wagombea wengine ambao watakwepo. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi na CCM yenyewe ilikubali kushiriki katika mdahalo na tulikuwa tumejitayarisha tukiwasubiri. Hata hivyo, kufika saa 6:40 leo hii tumepewa jibu kwamba mgombea wa CCM hatahudhuria mdahalo huu. Bila kupoteza muda, narudia tena, tuna mgombea mmoja Hashim Rungwe kutoka Chauma ambaye anatokea kutoka Zanzibar. Na naomba hapa kidogo kwa niaba ya timu nzima ya MkikiMkiki pamoja na wawezeshaji pamoja na taasisi ambazo zimedhamini mdahalo huu kueleza ya kuwa mdahalo huu ni jambo muhimu sana. Na tunapenda pia kuwapongeza wagombea waliokuja, kwani mgombea wa ACT Wazalendo alitokea Mwanza, aliingia mjini saa 6 usiku jana. Mgombea pia wa ADC ametokea leo asubuhi kutoka Unguja, na kama nilivyosema wa Chauma pia amekatiza kampeni na yuko njiani. Tunawashukuru kwa sababu wameheshimu kiu kubwa waliokuwa nayo wananchi, wakitaka kupata uwezo wa kuwasikia moja kwa moja wagombea, lakini pia kuuliza maswali moja kwa moja, na wametambua umuhimu wa kuja katika mdahalo huu ambapo tumewezesha kuwafikia wananchi wengi na pia tumewezesha wananchi kuuliza maswali mengi. Tutaendelea kujadili swala hili, lakini kwa sasa hapo awali naomba niseme tena kwamba baada ya kuona filamu yetu fupi kuhusiana na swala la rushwa, maadili pamoja na mahusiano ya wananchi na serikali na utaifa na muungano, sasa tunaingia kwenye swali la kwanza na tutaanza huu mdahalo kama nilivyosema bila mgombea watatu. Naamini kwamba atakapokuja ataweza kuendelea nayo. Swali la kwanza nitaanza na mgombea wa ACT Wazalendo, lakini itakuwa ni kwa wagombea wote. Swali hili limeulizwa na George Mapunjo kupitia Facebook. Na George Mapunjo alikuwa na swali kwa wagombea wote, anauliza: kwa nini mnaamini kuwa mnaweza kufiti nafasi ya urais, yani kwamba mnaweza mkaishika vizuri nafasi ya urais? Kwako Mama Anna, labda swali ni kwamba tunafahamu kwamba kuna wananchi wengi ambao labda bado watakuwa wanajiuliza kwamba mwanamke, je, yuko tayari kutuongoza kama taifa? Unafikiri pamoja na changamoto hii, kwa nini unaamini kwamba unaweza kuimudu nafasi ya urais? Karibu sana.
Asante sana kwa swali hilo na asanteni wote mlioandaa mdahalo huu na mliohudhuria. Ninafikiri kwamba ninaweza kuimudu kazi ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu sio tu kwamba mimi ni mwanamke, lakini nchi inaongozwa kwa katiba, nchi inaongozwa kwa sheria, nchi inaongozwa kwa taratibu na nchi inaongozwa kupitia idara zake mbalimbali.
Kwa hiyo swala la kuwa mwanamke au kuwa mwanamume halina mashiko sana. Kama mtu unaweza kusimamia katiba, unaweza kusimamia taratibu zingine za nchi, na unaielewa nchi, unaelewa changamoto zake, unaelewa fursa zilizopo na namna tunavyoweza kuzitumia kama nchi, nafikiri unaweza kuongoza, na mimi ninaamini niko katika hali hiyo. Ninaifahamu nchi yangu vizuri, ninaelewa katiba ya nchi inataka nini kwa mtu ambaye anataka kuwa rais, na kwa hiyo ninafikiri kwa sababu hiyo ninaweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Labda tu kabla hatujamaliza muda wako, nadhani wapo wananchi ambao hawajui vizuri sana kwamba umehitimu, labda una vyeti gani na kadhalika. Je, unaweza ukaizungumzia hiyo? Kwani watu wengi wakiangalia wanakuona tu kama ni mama, lakini wanajiuliza kwamba je, amesomea vitu gani, ana uwezo gani? Maana umesema umefiti, una uwezo, lakini uwezo wako uko vipi?
Asante. Mimi ni mwanasheria kwa taaluma, lakini pia nimesoma elimu ya theolojia ambayo ni elimu inayokusaidia sana kukuleta karibu na watu, kushughulikia masuala ya imani za watu, masuala ya tamaduni, masuala ya mila zetu mbalimbali na ambazo zinatufanya sisi kama jamii kuishi pamoja, kumudu kuishi pamoja ama kushindwa kuishi pamoja, na kushughulikia migongano mbalimbali ya jamii na kutafuta suluhu zake. Sasa nikichanganya hizi mbili na taaluma ya juu ambayo nimefanya ya sheria ya haki za binadamu, na nikatumia muda mwingi zaidi katika sheria za haki za kiuchumi, kijamii na kitamaduni, ninaona nina fursa nzuri kabisa ya kushiriki uongozi wa nchi yetu, kushiriki michakato mbalimbali ya maendeleo na kusukuma mbele gurudumu la maendeleo katika nchi yetu.
Tunapokuwa tunaongelea ni swali la ziada kwa kuzingatia maoni ambayo nimeyakuta katika mitandao ya kijamii. Kwa kuzingatia hilo, wengi wamesema kwamba wewe Mama Anna ni mpole sana. Hawajazoea, wamezoea kuona kwamba kuna wanasiasa wakisimama wanaongea kwa sauti sana, wanakuwa wanapaza sauti. Je, unafikiri kwamba upole wako unaweza ukawa ni swali moja ambalo wanaweza kujiuliza wale ambao hawajaamua bado kwa nini wakupigie kura?
Asante. Kwanza sio kweli kwamba mimi ni mpole sana, lakini mimi ni mpole, na upole sio udhaifu. Upole ni nguvu, na ninafikiri kwamba taifa letu lilikofikia sasa hivi linahitaji mchanganyiko wa mtu mpole, kwa maana ya mtu mwelewa, sio mtu mjinga, sio mtu wa kupuuzia mambo, na kwa sauti, kuongea kwa sauti kubwa ama kwa sauti ndogo sio swala. Swala ni unasema nini na unasema kitu kinachohitajika, kinahitajika wakati gani, na kusema neno linalofaa kwa wakati unaofaa. Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi. Mimi ni mama, nimelea watoto wangu wa kuzaa, nimelea watoto wengine, nimefundisha chuo, vyuo kwa ngazi mbalimbali. Nimeishi na wanafunzi, nimeishi na walimu, nimeishi na wafanyakazi, naishi na jamii, ninafanya shughuli nyingi za jamii, ni mtetezi wa haki. Sihitaji kuwa mkali sana, lakini nahitaji kuelewa nini kinaendelea, na nafikiri ninaelewa kinachoendelea, ninaelewa wajibu wangu kama raia, ninaelewa wajibu wangu kama kiongozi, ni mwenyekiti wa chama cha siasa, ninashughulika na watu wengi wa aina mbalimbali, na sijaona kama wanalalamika sana kuhusu hiyo kitu inaitwa upole. Na kama ni upole, basi upole wangu ni nguvu kwa taifa, na hasa kwa wakati huu ambapo tunaona taifa letu liko katika hali ya kugongana. Kuna migongano mingi ya kihali, migongano ya kielimu, migongano ya kati ya maskini na matajiri, migongano kati ya wageni na wenyeji. Kuna hali fulani ambayo nchi inahitaji kuletwa pamoja, na ninafikiri ninayo fursa nzuri ya kutumia nafasi hiyo.
Asante. Chief Lutalosa Yemba, swali liko pale pale. Kwa nini unaamini kuwa unaweza kufiti nafasi ya urais? Wewe ni mtaalam wa miamba, yani geologist, na uliwahi kufanya kazi halmashauri ya Ujiji, lakini kuna watu ambao wanasema huna uzoefu wa kuchukua nafasi ya uongozi wa kitaifa. Kwa nini unaamini kwamba unaweza kufiti katika nafasi ya urais wa Tanzania kwa tiketi ya ADC?
Nashukuru. Mimi nafiti kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwanza naweza kuthubutu. Na wale wote wanaofikiri sina uzoefu, urais ni taasisi. Taasisi inahitaji msimamizi mwenye kuthubutu, Msimamizi atakayeweza kutumia hekima, busara na maarifa kuwapeleka Watanzania katika maendeleo ya kweli na ya dhati. Uraisi hauna uzoefu. Uzoefu wa utawala na uongozi unakupeleka kuwa mwadilifu na mwenye haki. Rais anayetakiwa Tanzania ni rais mwenye utu, mwenye kuweza kusimamia haki, mwenye kuweza kusimamia utekelezaji wa yale ambao yanakwenda katika makubaliano yatakayoipeleka Tanzania mbele. Mimi ni sehemu salama ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Lakini wanaweza kuhoji, je, pale ulipokuwa unafanya kazi halmashauri ya Ujiji, ungefafanua ulifanya kazi gani na ulikuwa katika ngazi gani ya uongozi wa halmashauri ya Ujiji?
Ikiwa ni kwa halmashauri ya Ujiji, mimi nilikuwa ni kiongozi mtawala. Nimefanya kazi ya ukusanyaji wa mapato ya ushuru, ukusanyaji wa ushuru wa mapato ya serikali kwa uadilifu mkubwa. Lakini nimefanya kazi ya kuwaongoza wakusanyaji wote wa mapato ya ushuru wa serikali katika halmashauri nzima ya Kigoma Ujiji. Swala la utawala ni zaidi ya kufanya kazi halmashauri. Nimekuwa rais wa klabu za soka katika kipindi chote cha maisha yangu, mpaka leo bado mimi ni rais wa klabu ya Mbanga FC. Kwa hiyo swala la urais na utawala nimefanya sana toka mwaka 86 hadi leo, bado mimi nafanya kazi ya kuongoza, tena kwenye nafasi ya juu ya uongozi. Na sasa nimeteuliwa na chama changu kuongoza ilani ya ADC kuipeleka kwa Watanzania ili ADC na mimi tuwasaidie Watanzania kufika katika lengo la kuondoa ujinga, maradhi na umaskini, kitu ambacho hakijakamilika mpaka sasa.
Lakini wakikuhoji, je, umepata mafanikio katika kipindi chako cha kuwa rais wa kwa mfano hiyo klabu ya mpira au ukiongoza wakusanya kodi halmashauri ya Ujiji, ulipata mafanikio gani haswa ya kiasili unaweza kujigamba kusema kwamba mimi nimetekeleza, nimefanikiwa na hili?
Miongoni mwa kazi ambazo nimefanya, sijawahi kufanya kazi isiyokuwa na mafanikio. Kwanza, nimefanikiwa kukusanya ushuru katika halmashauri. Mimi nilikuwa mfanyakazi bora wa ukusanyaji wa ushuru katika kipindi cha miaka yote ambayo nimekaa halmashauri. Lakini katika uongozi wa kimichezo nimeweza kupandisha timu nne. Kwanza nimepandisha hiyo timu ya Mbanga ambayo niliitoa kuwa National Sports Club ikaja kuwa Mbanga, ikapanda mpaka Safari Lager Premier League. Lakini kwa uzoefu huo nikaenda kupandisha Kagera Sugar ikatoka daraja la kwanza kwenda Premier League. Na juzi nimepandisha Mwadui ikatoka daraja la kwanza kwenda Premier League. Na mimi nimeshirikiana na Simba kuhakikisha inapata makombe kama ya Afrika Mashariki, kombe la Tusker, na nimekuza vipaji vya wachezaji wakubwa ambao mpaka leo wamekuwa makapteni wa nchi hii, Selemani Matola, Juma Kaseja na wengine wengi. Kwa sijawahi kufanya kazi bila mafanikio kabisa.
Swali kwenda kwa Mama Anna Mgirwa wa ACT. Kama ambavyo umetangulia kusemwa tangu mwanzo, swala la ufisadi na rushwa limekuwa ni tatizo sugu katika nchi yetu, na kiasi kwamba hii imejengeka kuwa ni tabia katika miongoni mwa watendaji wa serikali. Wewe utakapofanikiwa kupata nafasi hii ya kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utawezaje kukomesha tabia hii ya ufisadi na rushwa katika nchi yetu?
Asante. Asante kwa swali hilo. Ni kweli kwamba rushwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu, ipo katika sekta zote karibu, lakini kuna sekta zinazoongoza au idara za serikali zinazoongoza katika rushwa. Na njia moja ya kupambana na rushwa kwanza ni kushughulikia maslahi ya wafanyakazi katika maeneo ambayo yanakabiliwa na rushwa, hasa kwa mfano jeshi la polisi wana mishahara midogo, makazi yao ni duni sana, mazingira ya kazi si rafiki. Kundi hilo linahitaji kuangaliwa kwa upya ili kuwaboreshea mazingira yao ya kazi, ikiwa ni pamoja na sekta zingine kama za afya, elimu, idara za huduma za jamii kwa ujumla, ambapo watu wanakabidhiwa rasilimali nyingi lakini wao wenyewe hawana kitu cha kutosheleza katika maisha. Hilo la kwanza. La pili, rushwa kwetu imekuwa ni utamaduni, kwa hiyo tunahitaji kushughulika na huo utamaduni kwa kuingiza masuala ya kupambana na rushwa kupitia kwenye mitaala ya elimu ili kuwaandaa watoto kujua kwamba kuna rushwa, rushwa ni adui na kwamba tunahitaji kupambana nayo.
Kisha kuweka udhibiti katika sheria, lakini pia kama ilani ya chama changu inavyosema, kudumisha utu, uadilifu na uzalendo katika utumishi wa umma inaweza kutusaidia kutumia vigezo vya kupambana na rushwa.
Umetaja kuhusu makundi muhimu ya walimu pamoja na madaktari kwamba yangeweza kupata kipaumbele, lakini kumekuwepo na tabia ambayo imejengeka katika serikali iliyopo madarakani sasa hivi ya kuweka upendeleo katika baadhi ya makundi, lakini pia kuajiri na kutoa mishahara isiyoendana na umuhimu wa kazi ambazo makundi hayo muhimu yanazifanya. Serikali yako utakapokuwa umeiunda, utafanya nini kuhakikisha kwamba kuna uwiano ulio sawa katika kada zote, ukizingatia kazi ngumu zinazofanywa na madaktari au walimu, na kuachana na tabia ambayo imejengeka ya kushughulika na matatizo kwa mfano ya walimu wakati unapokuwa karibu na kampeni?
Asante. Ili kuweza kuweka mazingira bora kwa watumishi wote, kwanza taifa linahitaji kuwa na mapato ya kutosha. Mpaka sasa ukusanyaji wetu wa mapato ni mdogo, tunakusanya takriban 11% ya pato la taifa, na mimi kupitia ilani ya chama changu tumeweka lengo la kwanza kukuza uchumi kwa angalau 10%, kuhama kutoka 7% ya sasa na kuingia 10% katika kipindi cha muongo mmoja. Lakini pia tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakusanya mapato kwa kiwango cha 25% ya pato la taifa, lakini pia kudhibiti maeneo mengine ambayo ni ya uzalishaji, kukuza uzalishaji, kukuza mapato ili kuwa na bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia taaluma mbalimbali kwa usawa na kwa mgao ambao hauna ubaguzi. Kwa tunafikiri kwamba kwanza nchi inahitaji kuwa na mapato, nchi inahitaji kudhibiti swala zima la kodi, ukusanyaji kodi, lakini pia usimamizi katika mianya ya kukwepa kodi, kuziba mianya ya kukwepa kodi ili taifa liwe na pato la kutosha. Na tukisha kuwa na pato la kutosha, sasa tunaweza tukagawa mapato haya kwa usawa katika sekta zile ambazo zinatoa huduma.
Asante Chief Yemba. Nataka nimkaribishe kijana Cosmas Raphael, mwanafunzi wa chuo kikuu St. John's Tanzania, aje aulize swali lake, kwa sababu nafikiri linaendana na mafanikio yako ya kufanya kazi na vijana, kuwavusha kutoka National League kuwapeleka kwenye Premier League, lakini tunabaki pale kwenye swala la rushwa. Kama Cosmas anakuja aharakishe, kwa sababu watu wengi sana wameuliza hili swali, swala la rushwa na maadili. Kwa hiyo Cosmas, nakupa fursa hii kumuuliza Chief Yemba swali lako hilo kuhusu kuondoa rushwa kwa vijana wahitimu.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Cosmas Raphael. Swali langu lilikuwa linasema kwamba mtawezaje kuondoa tatizo la rushwa kwa wahitimu? Mtawezaje kuondoa tatizo la rushwa kwa vijana wahitimu wa vyuo mbalimbali nchini Tanzania wanaokosa nafasi za kazi kwa kigezo cha uzoefu kazini kwa kipindi cha miaka 3 au zaidi kinachohitajiwa na waajiri wengi nchini? B, ni nini mikakati yenu kama wagombea urais kuhusu kutatua tatizo hilo?
Karibu sana Bwana Chief Yemba.
Nashukuru, nimekuwa nikisema kwenye hotuba zangu zote za kuomba ridhaa ya Watanzania wanichague mimi kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nimeweka wazi kwamba kwanza kuondokana na swala hilo ni kuhakikisha Tanzania tunafanya kazi kwa masaa 24 badala ya kufanya kazi kwa masaa 4. Tukikubali kufanya kazi ya day workers, maana yake ni kwamba hata sasa wale ambao wako kwenye ajira tutahitaji watu wawili waongezeke katika ajira za kiserikali na hata zile ajira binafsi. Hii itatusaidia kuondoa wimbi kubwa la watu ambao mama zao, wazazi wao wametoil kuwafikisha vyuoni, halafu wanatoka vyuoni hawana sehemu ya kufanya kazi. Hii inatibu jeraha la wanafunzi wanaotoka katika vyuo kukosa kazi, kwa sababu direct wakitoka vyuoni watakwenda kazini, na kama ni kujifunza kupata uzoefu watamkuta mtu ambaye tayari amekwisha ajirika kazini, anafanya nao kazi, kwa sababu yeye atafanya kazi masaa 8, mwanafunzi atakuja kufanya kazi tena masaa 8, na mwanafunzi mwingine atafanya kazi masaa 8, tutafanya kazi masaa 24, na Tanzania itakuza uchumi wake, na kwa kawaida tutapata mafanikio katika huduma za jamii, na tutakuwa tumeziba mianya ya huduma na rushwa, na tutakuwa tumefanya ajira kwa wanafunzi wetu. Hilo ni kitu ambacho ADC na mimi tumesema wazi. Ungenisikia wala hili usingeuliza.
Mama Mgirwa, labda nikuulize swali kama hilo hilo, mtawezaje kuondoa rushwa, tatizo la rushwa linalowakumba vijana wahitimu wa vyuo mbalimbali wanaombwa chochote kile ili wapate kuajiriwa? Mtalifanyaje kazi hili jambo kama ACT?
Asante. Asante. Kama nilivyosema, rushwa ni utamaduni, lakini rushwa pia ni kitu kinachotokea katika nyakati mbalimbali. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa mazingira ya rushwa. Kijana wangu amemaliza chuo, lakini kila alipojaribu kutafuta kazi anaambiwa alete kitu hata kabla hajafanyiwa interview au hajafanyiwa usaili na vitu vya namna hii. Kwa hiyo ninaelewa sana jinsi tatizo la rushwa lilivyo gumu katika nchi yetu. Kama nilivyosema awali, tunahitaji kuiondoa rushwa kama utamaduni. Tuanze kuwafundisha watoto tatizo la rushwa linavyoathiri maendeleo ya nchi, tatizo la rushwa linavyoleta mabadiliko tofauti ambayo ni hasi katika usimamizi wa shughuli za serikali, lakini pia katika ajira. Ni kuendana na utaratibu mzima wa kisheria ambao utamsaidia mtoto kuelewa kwamba yeye kutoa rushwa, hata akidaiwa rushwa ya aina yoyote ile, kutoa rushwa ni kosa, kupokea rushwa ni kosa. Kwa hiyo watahiniwa wetu wote, wanafunzi wanapomaliza vyuo, wakutane na mazingira ambayo yatakuwa tayari yameandaliwa kama utamaduni wa kupambana na rushwa. Lakini hili si tatizo rahisi kushughulika nalo kwa sababu sasa hivi limekuwa utamaduni. Kwa hiyo kwanza ni kushughulika na huo utamaduni na ndipo kuona matokeo yake.
Swali kwa Chief ni kuhusiana na ahadi. Manake hata hapa sasa ahadi zimeendelea kutolewa, lakini tunaye mwananchi mmoja anaitwa Isaya Isambo wa Ileje kule Mbeya. Yeye anauliza, ameshuhudia muda wote wagombea wakitoa ahadi nyingi sana, lakini swali ambalo limekuwa halijibiwi ni namna gani ahadi hizo zitatekelezwa. Hata tunaposoma ilani za vyama mbalimbali bado kumekuwa na ahadi nyingi katika ilani hizo. Je, ahadi hizi zitatekelezwa vipi? Mnaweza kutupa mifano iliyo hai ya namna ya kutekeleza ahadi ambazo mmekuwa mkizitoa katika kampeni zenu?
Shukuru. Mimi kwa sababu sijatoa ahadi nyingi zisizotekelezeka, siwezi kuwajibia wale ambao pengine ndio sababu ya kukimbia mdahalo watakuta swali kwa ahadi wanazotoa. Ila mimi nitasema zile ahadi ambazo nilizitoa na nina hakika zinatekelezeka. Kwa mfano ajira, nimesema hapa hata nilipopita kwamba nitapunguza rushwa kwa sababu kwanza tukiweka mfumo mzuri wa ajira utakaoelekeza watu kwa fakati zao ambazo wanasoma na wanakwenda direct kwenye kazi, na kama ni swala la uzoefu wanaupata kwenye kazi, kwa sababu kuna watu wa zamani waliopo kazini. Hakuwezi kuwa na rushwa wakati watu wanajua direct anasoma kilimo, akitoka kwenye kilimo atakwenda kuwa afisa ugani direct, atafundisha na atakwenda kuzalisha. Kwa hiyo hilo swala linaondoka. Lakini ahadi za msingi huwa zinaweza kutekelezeka. Tatizo la utekelezaji wa ahadi ni mtu mwenyewe anayeahidi hana hofu ya Mungu. Chama chetu ndio chama pekee kinachokubali na kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Sasa mimi siwezi kutoa ahadi isiyotekelezeka kwa sababu nina hakika kuna jicho la tatu linalothibitisha ahadi zangu. Achilia mbali nikishika dola nikashindwa kutekeleza kwa sababu watu hawawezi kunihukumu wakati wameshanipa kura, ninajua yupo anayemiliki maisha yangu na maisha yao ambaye atanihukumu baadaye. Kwa hiyo mimi sina ahadi ambazo hazitekelezeki, lakini wale waliotoa ahadi waambiwe kwamba ahadi zao wanapaswa wajibu kwa nini wameshindwa kufika hapa kuulizwa, ili waseme watatekelezaje ahadi zao.
Swali hilo hilo kwa Mama Anna Mgwhira linaloulizwa na Isaya Isambo wa Ileje huko Mbeya. Naamini ACT Wazalendo pia imetoa ahadi wakati wa kampeni zake. Je, ahadi hizo zitatekelezwa vipi?
Asante. Nafikiri kutoa ahadi sio tatizo, tatizo ni ahadi za aina gani na zitatekelezeka namna gani. Jambo la kwanza ambalo nafikiri chama changu kitafanya na ambacho tumejipanga vizuri sana ni ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi yote ya serikali. Kwa hiyo mambo tutakayoamua tutawashirikisha wananchi, tutajua linalowezekana na lisilowezekana. Hilo la kwanza. La pili, tumetengeneza mikakati ya muda mfupi, Ya muda wa kati na ya muda mrefu, ambayo nayo itawasilishwa kwa wananchi. Wananchi wataifahamu na watashirikishwa, wataamua, watatoa maoni yao. Jambo la tatu, tumeweka mikakati ya utekelezaji. Kwa hiyo tunaangalia kwa mfano tutafanya nini ili kuweza kufikia malengo. Kwa hiyo tumeweka utaratibu mzuri wa kodi, namna tutakavyokusanya kodi. Tumeweka utaratibu jinsi tutakavyoshughulikia swala la rushwa, swala la ufisadi. Tumeweka utaratibu jinsi tunavyotaka kushughulika na mifuko ya hifadhi ya jamii baada ya wananchi kuingia katika sekta za uzalishaji. Wakishazalisha waanze kujiwekea akiba kwenye mifuko ya hifadhi, na mifuko ya hifadhi itumike kama njia ya uwekezaji wa ndani, watu waweze kukopa kutoka kwenye mifuko yetu na kuendesha shughuli zao. Kwa hiyo ni ahadi zipo, lakini ni ahadi zinazoweza kutekelezeka, kwa maana kwamba zitatokana na wananchi, zitarudi kwao, zitarudi kwetu kwa usimamizi.
Asante. Naomba nimuulize nimwombe Bwana Raymond Dauda, mwanachuo, uje ulize swali ambalo nafikiri ni swali la msingi. Tunataka tujue tofauti, Chief Yemba, kati ya uongozi na utawala, kwa sababu wewe umetuambia mafanikio yako kama kiongozi, kama mtumishi wa halmashauri, kama kiongozi wa vilabu vya michezo fulani fulani. Kwa hiyo Raymond Dauda, sijui kama yupo hapa karibu, karibu sana. Kuna microphone hapo itakayokuja. Hili swali linagusia uhusiano kati ya wananchi na viongozi, wapiga kura na wale ambao wamewapa hiyo dhamana ya kuwa viongozi wao. Kuna mambo yanabadilika hapo. Kwa hiyo nafikiri Cosmas anakaribia kwenye microphone. Sorry, Raymond Dauda, karibu uliza swali lako.
Habari ya jioni. Naitwa Raymond Dauda kutoka Chuo cha Mamlaka ya Bandari. Mimi swali langu lina vipengele viwili. Cha kwanza, nini tofauti ya dhana hizi mbili, uongozi na utawala? Lakini kipengele cha pili, katika kipindi hiki wengi mnatuomba kula kuwa viongozi na baada ya kupata mnakuwa watawala. Nini ahadi yako juu ya dhana hizi mbili?
Nakushukuru sana. Kwanza, ilani ya ADC inakataza mtu kuwa mtawala, kwa sababu mtawala maana yake analazimisha kutoa vitu kwa wengi na anapeleka vitu kwa wachache. Nchi yetu ilikuwa inatawaliwa na baadaye ikaangaliwa, imetawaliwa na Wajerumani, baadaye ikawa chini ya uangalizi wa Waingereza. Tumetoka katika mfumo ule, bado mfumo wa uendeshaji wa serikali haukubadilika. Umetoka tu kwa watawala wa nje, umekuja kwa watawala wa ndani. ADC ni chama cha kwanza ambacho hatutaki watu watawaliwe, tunataka watu waongozwe. Uongozi maana yake ni lazima unalolifanya litokane na ridhaa na ushirikishaji wa watu wote, umma jumui. Utawala ni dhana inayomfanya anayeongoza awe na uwezo wa kufanya kile ambacho anataka kufanya na awalishe anaowaongoza. Sasa mimi ni sehemu ya watu ambao hatutaki uongozi, hatutaki utawala, tunataka uongozi. Tunahitaji vitu kutoka kwa wengi tulete kwenye serikali yetu. Tulete mawazo mapya, tufanye kazi kwa mafanikio, lakini hatuhitaji vitu kutoka kwenye serikali tuwapelekee wananchi. Nchi yetu imekwama kupata maendeleo kwa sababu ya utawala. Tunahitaji maendeleo, na ili tupate maendeleo tunahitaji kuwaongoza Watanzania. Kuwaongoza Watanzania ni kushirikiana na Watanzania.
Asante Mama Mgirwa, swali liko pale pale. Nini tofauti ya kati ya uongozi na utawala, na nyinyi kama ACT mnatoa ahadi gani juu ya dhana hizi mbili?
Asante. Tofauti kati ya uongozi na utawala ni kwamba watawala hutegemea kuendesha utawala wao kwa kutoa amri, kwa kutoa maagizo na kutegemea kwamba maagizo hayo yatatekelezwa bila kujali kama yana maslahi kwa wananchi, wananchi wanayapenda ama hawayapendi. Kama nilivyosema awali, sisi tuna utaratibu mzuri kabisa ambao tumejiwekea kwenye ilani yetu ya kusema kwamba serikali yetu ama serikali yangu mimi sasa nikiongoza itawajibika kwa wananchi. Hilo tumeliweka wazi wakati wote. Swala la ushirikishwaji tumeliweka wazi sana, na hata swala zima la jinsi tutakavyosimamia rasilimali za nchi, tunasema hakuna maamuzi yote magumu tutakayofanya kuhusiana na masuala ya uchumi wa nchi bila kuwashirikisha wananchi. Kwa hiyo kwa njia hiyo ina maana kwamba tutapata maoni yao, tutapata mrejesho wa maamuzi Tunayoyafanya. Tuna vikao vya kikatiba vya bunge na halmashauri zetu ambazo zitaendeshwa kidemokrasia, na humo ndimo uongozi unakotoa maelekezo na sio kutoa amri na maagizo ambayo wananchi hawana maslahi nayo. Kwa hiyo swala zima la kuwajibika kwa wananchi, unaunda serikali inayotokana na watu, inayorudisha mrejesho kwa watu na inayopata mrejesho kutoka kwa watu, na huo ndio uongozi.
Swali kwenda kwa Chief Rutalosa. Kuna swali ambalo limeulizwa, tumepokea maswali kadhaa kupitia mtandao ya Facebook kutoka kwa Joakim Lyimo, Mpelwa Nango na ndugu Mavikwazo. Wanauliza mojawapo ya swali hilo ni kuhusu tume ya uchaguzi. Kwa kuwa tuko kwenye hekaheka za uchaguzi, tungependa kusikia maoni yenu. Tume ya uchaguzi naionaje, ni huru? Kama ni ndio, kwa nini baadhi ya wananchi wana wasiwasi na tume hiyo? Na kama unadhani sio huru, unaiamini we mwenyewe kama mgombea urais? Na utafanyaje ukiwa rais kufanya iwe huru na kuifanya iaminike zaidi?
Nakushukuru. Swali hili niseme muda wake unaendelea kuisha, kwa sababu hata leo nikisema siamini Tume ya Taifa ya Uchaguzi, bado niko ndani ya uchaguzi wa tume ambayo haiaminiki. Lakini kama kiongozi unaweza ukaingia katika kitu ambacho baadaye uende ukakifanyia mabadiliko. Mfumo wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hautoi nafasi kwa wananchi kuwaamini, na hii si wao, ni mfumo wa serikali. Bado tuko kwenye mfumo wa serikali ya utawala, kwamba wanaweza wakakaa wakapanga mambo yao alafu ndo wakawalisha wanaowatawala. Sisi tunataka uongozi. Kwa hiyo hata tume ingeweza ikapita kwa wananchi, ingetokana na wananchi, ingekuwa huru kwa maana ya kwamba ingekuwa na uwezo wa kwamba hawa ni wafanyakazi wa tume. Huwezi kuniambia leo tume ni huru wakati wafanyakazi watakaosimamia uchaguzi wa tume ni wakurugenzi wa halmashauri ambao wanaoteuliwa na serikali, serikali ambayo kwa miaka zaidi ya 50 inatokana na chama kimoja. Lazima wananchi watakuwa na mashaka. Sasa ni mimi nitibu hilo tatizo. Lazima tupate tume huru, kwa maana iwe na ajira maalum, kwamba tuna ajira ya tume kama ambavyo kuna ajira ya TAKUKURU au ajira ya watu wengine wowote. Lazima kuwe na ajira ya tume na kuwe na vigezo vinavyomfanya mtu awe mkurugenzi wa tume, awe mtumishi wa tume. Italeta uhuru hata kama anabebwa na dhana ya chama chake. Lakini kwa uteuzi unaofanywa bado mtu hawezi kuamini. Tunachoweza kufanya ni kuwaomba wananchi, badala ya kuilaumu tume, twende katika misingi ambayo sasa tufanye mabadiliko ya kuitoa nchi kwenye utawala kuipeleka nchi kwenye uongozi, na hakika wananchi watakuwa hawana matatizo na tume nitakayoiunda mimi.
Swali hilo hilo kwa Mama Mghwira kuhusu tume ya uchaguzi. Nini mtazamo wako ukiwa mgombea wa urais kwa nafasi kupitia chama cha ACT Wazalendo? Unaionaje tume? Swali hilo hilo la msingi.
Asante. Nafikiri tume inajitahidi kufanya kazi zake, lakini pia haionyeshi kwamba ni huru sana. Na matangazo ya hivi karibuni juu ya vituo vya uchaguzi na mita za watu kusimama ama kwenda nyumbani yamedhihirisha moja kwa moja kwamba tume si huru kwa kiwango ambacho tungetaka kuitegemea. Kwa hiyo ningetegemea kwamba matangazo hayo yangetolewa na mwenyekiti wa tume na sio na mkuu wa nchi kwa mfano. Ama nimesikia baadhi ya madc pia wakitangaza kusema kwamba watu wasipotii hiyo amri ya kurudi nyumbani baada ya kupiga kura basi watawashughulikia. Hiyo ni dalili kwamba tume sio huru. La sivyo, ninaiamini kwa kiasi tume na ningependa niiamini zaidi endapo mazingira haya yatawekwa vizuri. Lakini tunajua wote pia kwamba uchaguzi wa mwaka huu unaendeshwa kupitia katiba ya zamani kwa sababu hatujapata katiba mpya, na kama tungekuwa tumepata katiba mpya mambo haya yangekuwa yameainishwa ndani ya katiba mpya na pengine tungeendesha uchaguzi wa mwaka huu kwa utaratibu tofauti. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ya kurekebisha. Kwanza mimi nimeahidi mara nitakapounda serikali, endapo nitapewa ridhaa hiyo na Watanzania, nitairejesha tena tume ya Jaji Warioba kutoka pale ilipokusanya maoni na iendelee na kazi yake sasa ya kupata mchakato mzima wa kupata katiba mpya, na kwamba katiba pendekezwa ambayo tunayo sasa sio pendekezo la Watanzania. Kwa hiyo huko ndiko matatizo haya yangeweza kutatuliwa, na ndivyo mimi ninavyoliona jambo hili.
Asanteni sana. Sasa tunataka kupokea swali kutoka kwa mtandao, kutoka kwenye mtandao wa Skype. Tuna mtazamaji nafikiri yuko Scotland, anaitwa Everest Chahali. Everest, sijui kama unatupokea vizuri.
Nafuata.
Asante sana Everest, naomba uulize swali lako basi.
Asante. Swali langu ni kwamba Moja ya sababu zinazochangia kushamiri kwa ufisadi ni kuporomoka kwa uzalendo. Je, nini kifanyike kurejesha, kustawisha na kuendeleza uzalendo?
Umelisikia swali, ni kwamba uzalendo ndio ukikosekana unapata tatizo la rushwa na matatizo kama hayo. Nini mtafanya kudumisha na kuboresha uzalendo? Tuanze na Chief Yemba.
Nashukuru. Kudumisha na kuendeleza uzalendo, kwanza ni lazima kiongozi awe na utu. Uzalendo na kuondoa ufisadi unatokana na yule kiongozi anayeongoza. Kwa mfano, tutumie ile lugha ya serikali ambayo ipo sasa, maanake tuko kwenye utawala of course. Mtawala ndio anayeweza kutengeneza mfumo utakaowafanya watu waingie katika uzalendo. Kwa sababu uzalendo hauji tu. Huwezi kuwa mzalendo wakati unaona kabisa kwamba unalazimishwa usiwe mzalendo. Of course, kwa hiyo utawala unatakiwa utengeneze mfumo usiokuwa wa kizalendo. Na mfumo wa kwanza utakaofanya watu wawe wazalendo, washirikishwe. Na ndio maana ADC tunakwenda kwenye umajumui. Lazima tufanye kazi kwa kushirikiana. Ushirikishwaji wa watu unawafanya wawe wazalendo kwa sababu watatii kile ambacho wao wameamua. Hakuwezi kuwa na ufisadi kama kutakuwa na uzalendo. Ni kweli, lakini huo uzalendo hauwezi kuanza kwenye stage ya mwisho, lazima uanze kwenye stage ya mwanzo. Sasa stage ya mwanzo ni ya Watanzania ambao wameondolewa utu, ni ya Watanzania ambao wamejengewa matabaka kutokana na mfumo wa kiutawala. Mimi naamini mfumo wa kiutawala ukiondoka, basi uzalendo utajaa na ufisadi utapungua.
Lakini ukiulizwa uzalendo ni nini haswa, uzalendo ni nini kwa mtazamo wako wewe na wa ADC?
Kwa ADC uzalendo ni utii, utumishi, ridhaa kwa mtu dhidi ya jamii. Kwa ADC huo ndio uzalendo. Sasa nikijibu, najibu kutokana na ADC, siwezi kujibu kwa mtu mwingine.
Sawa basi, nitamwomba Mama Mgirwa, uzalendo ni nini na nyinyi kama ACT mnafanya nini kurejesha, kustawisha na kuendeleza uzalendo huo nchini Tanzania?
Asante. Chama chetu chenyewe kinaitwa Chama cha Wazalendo, tunaita ACT Wazalendo. Kwa hiyo tayari hiyo ni dhana ambayo sisi tumeifanyia kazi, lakini uzalendo maana yake ni hali ya kulipenda taifa, hali ya kujitoa kwa ajili ya taifa, kulilinda, kulitumikia kwa uadilifu. Lakini pia sisi tumezungumzia swala zima la maadili ya uongozi ambalo linasaidia wale viongozi ambao wanaweza kukosa maadili wakati wako ndani ya utumishi kutumia nafasi zao kuhakikisha kwamba wanaliletea taifa faida na sio hasara. Kwa sababu ufisadi ni kutumia fursa za uongozi kujinemesha mwenyewe dhidi ya maslahi ya wananchi. Kwa hiyo sisi tunazungumzia kurejesha misingi iliyoliasisi taifa letu ambayo ilikuwa ni misingi ya utu, uadilifu, uzalendo, uwajibikaji, umoja, usawa wa raia wote na usawa wa fursa na usawa katika taifa. Kwa hiyo kwa njia ile tumerejesha Azimio la Arusha ambalo sisi tumelifanyia kazi, tukalibadilisha, tukaliboresha, tukaliita Azimio la Tabora kwa sababu tulilipitishia Tabora. Lakini pia kihistoria ni kwamba haya masuala ya maadili ya uongozi kimsingi kihistoria yangekuwa yamepitishiwa Tabora kama sio migogoro ya kidini iliyokuwepo wakati ule wa uongozi wa Mwalimu Nyerere wakati wanataka kupitisha Azimio la Arusha. Kwa hiyo kimsingi Azimio la Arusha lingetokana na Azimio la Tabora, na sisi tumerejesha hilo ikiwa ni pamoja na maadili ya uongozi ili kushughulikia masuala ya ufisadi.
Asante. Labda nimuulize Everest kama bado yupo hewani, kama umeridhishwa na majibu ya Chief Yemba na ya Mama Mgirwa kuhusu urejeshwaji, ustawishwaji wa uzalendo Tanzania. Everest.
Nadhani majibu yanajitosheleza, japo nilikuwa nafikiria kwamba uzoefu nilioupata kama kwa wenzetu, kuna utegemezi wa wananchi kwa watawala au siasa. Kwa hiyo nadhani labda pengine kulikuwa na haja ya kuhamasisha wananchi kutambua kwamba wao pia wana mchango katika uendeshaji wa taifa na mustakabali wa taifa letu. Kwa maana hiyo, labda pengine kuna haja ya kuhamasisha kujitolea, kuvolunteer kwa ajili ya maslahi.
Sawa.
Kila kitu kinafanyika kwa ajili ya taifa.
Asante sana, asante sana Everest. Kama una swali jingine labda tutakupata baadaye katika mdahalo huu. Labda tuendelee na swali kutoka Ernest.
Katika nchi yoyote kunahitaji kutungwa sheria Kuna watu ambao wameuliza kupitia Facebook kwamba sheria za nchi yetu wakati mwingine zimekuwa zikitungwa bila kuwa na ushirikishwaji wa kutosha. Mifano inayotolewa ni kama ile ya kutungwa kwa sheria ya takwimu au kutungwa kwa sheria ile ya makosa ya mtandaoni. Sijui mnaonaje ninyi mtakapokuwa mmeingia madarakani kwa nafasi hiyo ya urais, mtatumia mfumo gani katika utungaji wa sheria kushirikisha wananchi, au ni vile ambavyo watu wachache, viongozi wachache kupitia baraza la mawaziri wanavyoweza kuona sheria fulani inafaa kisha ikapelekwa bungeni na madai yakawa kwamba wabunge ndio wamewakilisha wananchi. Wananchi hawa wanatamani kujua mtawashirikisha vipi katika utungaji wa sheria. Tuanze na Mama Mgwira.
Asante. Sisi tunatumia demokrasia ya uwakilishi na moja kwa moja hiyo ni dhana inayoonyesha kwamba tungependa nadhani kidhamira kuhakikisha kwamba wananchi wanashirikishwa, lakini wanashirikishwa kupitia wawakilishi. Kwa hiyo hapa inategemea sana na jukumu la wawakilishi kwa ngazi ya udiwani, kwa ngazi ya ubunge, jinsi wanavyofanya kazi zao kuhakikisha kwamba wanawapa taarifa sahihi wapiga kura wao na kwamba ushirikishwaji katika utengenezaji sheria uendane na kiwango cha maendeleo ya nchi, uendane na kiwango cha changamoto zinazotokea katika jamii. Kwa hiyo nikiangalia kwa mfano swala zima la makosa ya mtandao, mimi nafikiri linatokana na hali ya kutoaminiana kati ya raia na watawala wake, kwa sababu bila shaka tumekuwa tukijiendesha kama watawala na sio viongozi sana. Lakini pia jambo hili la makosa ya kimtandao kwa ujumla liko kokote duniani kwa maana ya matumizi ya uhuru wa habari. Kwa hiyo uhuru wa habari upo. Chama changu mimi chini ya ilani yetu tumeweka kabisa kipengele maalum ambacho tutashughulikia uhuru wa habari na kuhakikisha kwamba wanahabari wanatoa habari, wanakusanya habari, wanarudisha kwa wananchi. Na kwa njia hiyo wawakilishi wakichukua hizi na kuwapelekea wananchi, ushirikishwaji unakuwa umekamilika, inapunguza kiwango cha kutokuaminiana kati ya makundi mbalimbali ya jamii.
Swali hilo hilo kwa Chifu Yemba, ni mfumo gani mtatumia katika utungaji wa sheria kwa manufaa ya wananchi?
ADC ni chama pekee ambacho kinaheshimu tafiti, na swala la tafiti liko katika katiba yetu. Kwa hiyo ukitaka kutunga sheria hai lazima ufanye utafiti. Kwa hiyo mimi naamini na ADC inasimama kwenye tafiti. Wananchi wanaweza kushirikishwa baada ya sheria kufanyiwa utafiti, na kwa sababu tuna vyuo, tuna wataalamu wa sheria, tuna vitivo vya sheria, kila kinachotaka kuwa sheria kipelekwe kwanza kwa watu huru ambao wako vyuoni, wakifanyie tafiti. Baada wananchi waje wapewe tafiti iliyotokana na wasomi katika sekta ya sheria. Wakishawaletea wananchi itakuwa na nafasi nzuri zaidi. Ni vigumu kubadilisha, kuamua kwamba utatoa madiwani, utatoa wabunge, lakini kwa mazingira yoyote kama sheria itatungwa kwa alafu bila tafiti, itakuwa tu sheria ambayo leo mtawala au kiongozi kahisi kwamba hii itamletea matatizo, anaipeleka wakati kuna majority wengi. Kama ni madiwani, basi madiwani wengi ni wa ADC, watatii kuipitisha sheria kwa sababu imetungwa na kiongozi wa ADC au wa ACT, wakati umma hauwakilishwi tu na hao. Kuna watu ambao sio wanasiasa. Kwa tunataka watafiti, watu ambao watakuwa sio wanasiasa, watu ambao watakuwa sio wanadola, wakae waangalie hiyo sheria, watafiti madhara. Kwa mfano sheria ya mtandao, wangekaa wataalamu wa kimtandao wakaangalia sheria ya mtandao inafanyaje kazi. Unawafungia wanamtandao leo, unawawekea ugumu.
Asante. Muda umeisha. Lakini labda utapata nafasi ya kufafanua. Ningependa kumkaribisha Doreen Kesi aje kuuliza swali lake. Tunaenda kwenye swala la katiba. Mabadiliko ya katiba bado hayajakamilika, na kuna maswali mawili yametoka Facebook yanayogusa hayo maswali. Naomba nipe muda wa kuyauliza. Mark Sarakiki anauliza, je, unaunga mkono rasimu ipi, ile iliyobeba maoni ya wananchi au katiba pendekezwa iliyopitishwa na bunge maalum la katiba? Na huyu Timothy Nyasi pia kutoka Facebook anauliza, je, ukipata ridhaa ya wananchi utapitia upya mchakato wa katiba na kuleta katiba yenye kujali maslahi ya umma? Kwa hiyo Doreen, naomba nikuulize, nikukaribishe uulize swali lako.
Okay. Jina langu ni Doreen Kesi. Swali langu ni kumekuwa na malalamiko mengi sana kuhusu katiba iliyopendekezwa.
Nini msimamo wenu kuhusu katiba mpya?
Tuanze na wewe Chief Yemba. Nini msimamo kuhusu katiba? Rasimu ipi unaipenda wewe au kama ADC?
Kwanza mimi sisemi kama kuna katiba mpya. Bado tunatumia katiba ya zamani. Hiyo mpya yenyewe haijafika kwa wananchi ikithibitishwa. Lakini mchakato mzima ulivyokwenda, kuna sehemu mbili ambazo zinawagawa Watanzania. Kuna wale ambao walikuwa hawataki katiba iliyosimamiwa na ukusanyaji wa Jaji Warioba mwanzoni, na kuna hawa ambao wanaunga mkono rasimu hii ambayo imepitishwa na bunge, tena baadhi ya wabunge. Lazima tungekuwa na consensus. Lazima twende pamoja. Kwa hiyo lengo la kiongozi ni kuwaunganisha nao watawala. Kwa hiyo ili uwaunganishe Watanzania, usitengenezi katiba itakayokuwa hairidhiwi na baadhi. Pamoja na kwamba hakuna katiba itakaridhiwa na watu wote, kwa sababu watu watakaobanwa na katiba hawawezi kuridhika. Lakini ninachohitaji mimi ni kwamba lazima tutengeneze tafiti kurudi kwenye katiba ya Jaji Warioba, kama vipo ambavyo havikuwepo. Kwa mfano masuala ya uhuru wa kuabudu, hakuna mahakama ya kadhi, lazima viwepo, kwa sababu kuna watu watakuwa wanapingwa. Of course mimi ni Muislamu, lakini lazima tuone kwamba ni vitu gani ambavyo vinaingia, na sio lazima kutengeneza tume kubwa. Waende kwenye tafiti, wapewe ile katiba. Kuna vitu vilikuwa vinastahili kuingia, havijaingia, viingiwe, lakini twende mpaka mwisho tupate katiba ambayo inaweza ikawa hai kwa muda mrefu, na kama ni marekebisho basi yalazimike kuwa madogo. Lakini katiba hii na hata hiyo ya Jaji Warioba bado ina mapungufu mengi. Nikiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahitaji kufanya marekebisho ya katiba zote hizo.
Asante Mama Mgirwa. Swali liko hapo, unaunga mkono rasimu ipi? Ukipata ridhaa ya wananchi utapitia upya mchakato wa katiba?
Asante. Nilitamka awali kwamba endapo nitapewa ridhaa, na hata siku ya uzinduzi wa kampeni za urais kwa chama chetu tulitamka rasmi kwamba mchakato wa katiba utarejeshwa kutokea pale maoni yalikoishia, na sisi tuliona kwamba baada ya ukusanyaji wa maoni mchakato ulioendelea haukuridhiwa na wananchi, na kwa hiyo kuna haja ya kurejesha ule mchakato kwa wananchi. Lakini pia nimekuwa kadiri ninavyoendelea na kampeni sasa, nimeona umuhimu kwa mfano wa kurejesha tena yale yale maoni ambayo yalikwisha kusanywa, yarejeshwe tena kwa wananchi, wawe na muda wa kutosha kuyapitia na kuyaelewa vizuri kabla hayajarejeshwa kwenye Bunge la Katiba, kwa sababu nchi yetu ina watu wengi ambao hawajui kusoma na kuandika ama hawana kiwango cha juu cha elimu kumudu maswala na kuelewa vizuri mambo yote yaliyoingizwa katika katiba. Mchakato huu ukirudishwa tena kwa wananchi, wakapitia yale mapendekezo yao, wakaongeza ama kupunguza mengine, na hasa yale yaliyoachwa yanayohusiana na maadili ya uongozi na vitu vya namna hii, itasaidia sana kupata katiba nzuri kama moyo wa nchi. Kwa hiyo katiba ni kitu muhimu, hatuna haraka sana ya kuharakisha kupatikana kwake. Na kwa hiyo swala la rasimu ipi ni kwamba katiba inayopendekezwa bado hairidhishi, haikidhi mahitaji, na kwa hiyo tutairejea upya.
Swali jipya kwenda kwa Chief Yemba linahusiana na swala la viashiria. Nadhani ninyi nyote mmeshiriki kwenye kampeni za uchaguzi. Kuna mwananchi ameuliza kwamba kumekuwepo na viashiria vibaya vya mgawanyiko katika taifa ambao unajitokeza kupitia ukabila, udini, ukanda na wakati mwingine itikadi ambazo hazivumiliki. Mwananchi huyu anatamani kujua kwamba ninyi hali hiyo mnaionaje katika kampeni zenu, na je, mtakapokuwa mmeingia madarakani mtakomesha vipi mgawanyiko huu katika taifa letu ili tuendelee kuwa wamoja na kuwa na amani muda wote kama ambavyo muasisi wa taifa hili alivyotuacha. Tuanze na Profesa Yemba, Chief Yemba.
Tatizo kubwa la mgawanyiko linatokana na watu kufikiri sana tumbo kuliko kufikiri watu. Kwa hiyo mtu anafikiri kutafuta njia nyepesi itakayomfanya aingie madarakani. Hilo litaondolewa na mtu ambaye anafikiri watu badala ya kufikiri tumbo, na huyo ni mimi. Ukabila, udini, ukanda ukiukuza hauwezi kuepukika. Tuna makabila yetu, tuna kanda zetu, tuna dini zetu, lakini tumekuwa wamoja. Pamoja na kwamba kulikuwa na vitu vidogo vidogo, kuna watu wamekuwa wavumilivu zaidi kuliko wengine. Nimesema hapa, mimi ni Muislamu. Waislamu wamekuwa wavumilivu, Wakristo wamekuwa wavumilivu, lakini viongozi tunakwenda kuwatibua Wakristo, tunakwenda kuwatibua Waislamu kwa kutaka dhamana, kwa matakwa yetu.
Na ukishaitibua maana yake umepanda mbegu ambayo ni tatizo kuitoa. Ili hiyo mbegu itoe, ni lazima wale viongozi wanaokwenda kwa masuala haya waondoke wote. Nimesema tumekuwa katika kutawala, sio kutawaliwa. Watawala wametugawa kwenye tabaka la dini, na kwa kuwa walitugawa kwenye tabaka la dini, tunapaswa kuondoa udini ambao upo na ulipandwa katika nchi hii. Kwa sisi tunachosema ni kwamba tutaondoa huo utabaka wa udini kwa kusimamia misingi ya haki, tena haki sawa kwa dini zote na haki sawa kwa makabila yote. Na tume ina haki ya kuliangalia hili, imeliendekeza mpaka limefika hapa, ina haja ya kuwajibika kwa chochote kitakachoendelea.
Labda utaweza hasa kuondoa vipi hao watawala, kwa sababu umesisitiza sana katika jibu lako kuondoa watawala ili kuhakikisha kutokuwepo ukabila, ukanda na udini. Unawaondoaje?
Mimi nawashauri wa Tanzania kwanza waichague ADC, kwa sababu watakuwa wamemchagua mtu ambaye ana utu na anaogopa Mungu kwa katiba yake na kwa maumbile yake. Nimesema ADC ndio chama pekee kinachotambua uwepo wa Mwenyezi Mungu. Mungu amewaumba Wakristo, Waislamu na wasiokuwa na dini. Ukiichagua ADC umeondoa udini, kwa sababu sisi tunamwangalia Mungu ambaye ametuumba wote. Lakini pia mimi ni Muislamu. Uislamu unakataa kumbagua asiyekuwa Muislamu, unakataza.
Swali linakwenda kwa Mama Mghwira, kwa swali ni hilo hilo, swala la ukabila, udini, ukanda. Sijui wewe katika kampeni zako umeshuhudia jambo hilo likijitokeza na utakabiliana nalo vipi katika muda unaokuja utakapofanikiwa kuchukua madaraka ya nchi hii?
Asante. Nafikiri ubaguzi upo kwa viongozi zaidi na sio kwa wananchi. Wananchi wanajitahidi kushirikiana pamoja, wanafanya shughuli zao, wanashiriki misiba, harusi na vitu vya namna hiyo kwa pamoja bila kubaguana. Lakini dhana za kibaguzi zinaletwa na baadhi ya viongozi na sio wote. Mfano mzuri kwamba sijakutana sana na upingamizi mwenyewe kama mwanamke, ningetegemea kwamba labda ningeenda maeneo mengine watu wakute ni mwanamke alafu waondoke wasisikilize, lakini nimeona wanawake hasa wamehamasika sana mwaka huu kuona mama mwenzao anagombea, na wengi sana wanasema tunakuunga mkono. Lakini pia nimeona kina baba wengi, vijana, makundi yote ya jamii yakiangalia zaidi hoja na mambo tunayoeleza kwenye kampeni na sio sisi ni nani, tunatoka wapi. Sijakutana sana na ukabila ama ubaguzi wa aina hiyo, lakini najua kwamba upo miongoni mwa baadhi ya viongozi. Tolee mfano mwingine. Kwa mfano sisi tunamgombea ubunge mmoja ambaye alikuwa mbunge nyuma, ambaye ni Muislamu, lakini anagombea kwenye jimbo ambalo watu wengi karibu 98% ni Wakatoliki. Kwa hiyo unaona tayari watu wanamkubali kwa sababu anaweza kuwatumikia na sio kwa sababu ni Muislamu au ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo ubaguzi upo kwa viongozi, sio kwa wananchi.
Asante, labda nibaki kwako Mama Mghwira. Swala ni hilo hilo la viashiria vya mpasuko. Tuangalie muungano wetu Tanganyika na Zanzibar. Kuna swali limetoka kwa Konali Jamii Forums, anauliza hivi: ukiwa Tanzania bara utawasikia baadhi ya watu wakidai Utanganyika. Ukiwa Tanzania visiwani utawasikia baadhi yao wakidai Zanzibar yenye mamlaka kamili. Unadhani ni kero zipi zinaandama muungano wetu na ACT inaahidi nini? Unadhani ni kero zipi zinaandama muungano wetu na ACT inaahidi nini kwa hili jambo?
Asante. Muungano ni kitu kizuri, ni kitu cha muhimu. Muungano ni muhimu kwa maendeleo ya nchi, lakini pia kwa kuunganisha watu. Tatizo la muungano wa Tanzania hautokani na ridhaa kamili halisi ya watu, na nafikiri mimi nimelikaza hilo katika kampeni zangu, na hasa nilipokuwa Zanzibar ambako watu wanaguswa sana na hili swala la muungano, kwamba muungano wetu utokane na ridhaa ya wananchi, alafu upitishwe sasa kwenye sheria na taratibu zinazohusika ili uweze kupata uhalali wa kisheria. Kwa hiyo watu wanapogombea Utanganyika, binafsi mimi sikerwi na jambo hilo kwa sababu ndivyo tulivyo. Sisi tulikuwa Watanganyika na wale walikuwa Wazanzibari, tukaungana tukaja na Tanzania. Na hii inaleta dhana nzima ya kusema labda kwenye katiba wakati wa mchakato tulikuwa tunazungumzia serikali mbili, serikali tatu ama serikali moja. Serikali tatu manake serikali ya Tanganyika ingebaki, ya Zanzibar ingekuwa na mamlaka kamili hayo unayoyazungumzia, na ndipo serikali ya muungano ishughulikie masuala ya muungano machache.
Kwa hiyo mimi naona changamoto kubwa ya muungano ni ridhaa. Muungano upate ridhaa ya kikatiba kwanza, halafu mambo mengine yatatatuliwa kwa utaratibu.
Chief Yemba, swali hilo hilo, wewe unadhani nini kero zinazoandama muungano wetu na ADC inaahidi nini kwa hilo jambo?
Kero kubwa inayosababisha muungano uwe na utiliwe mashaka ni haki sawa kwa watu wote. Hakuna haki sawa kati ya Wazanzibari na Watanganyika. Utakapowapa haki sawa Wazanzibari na Watanganyika, automatically muungano unakaa sawa. Swala la kuwa na serikali mbili, serikali tatu, serikali moja si tatizo. Tatizo unafanyaje kazi na hao watu? Sisi ni wamoja kwa sababu wote tumeumbwa. Matabaka ya kumba ametoka Unguja na mwingine ametoka Pemba na mwingine ametoka Tanganyika hayawezi kusababisha tusiwe na muungano. Lakini matabaka ya kutofanya haki kwa Waunguja au Wapemba au Watanganyika yanapelekea watu waone kwamba hiyo ni kero ya muungano. Tunachohitaji sisi ni kuhakikisha tunatekeleza haki sawa kwa watu wote. Ikiwa ni fursa ya afya, wote wapewe fursa sawa ya afya. Ikiwa ni fursa ya elimu, wote wapewe fursa ya elimu sawa. Ikiwa ni fursa, ukitoa fursa sawa, hakuna mtu atakayekuja kulalamika swala la muungano kwa sababu amekosa uchumi. Ukiwawekeza katika uchumi, watu wakishakuwa wanaweza kufanya kazi zao, wanatunisha vipato vyao, wanasomesha watoto wao, hawawezi kuhangaika na masuala ya muungano. Lakini ikionekana kuna tatizo lolote la maendeleo yao, lazima watahisi tukiwa peke yetu tutaendelea. Na utu unataka tuwe pamoja. ADC ni wa majumui, hatufikiri kugawanyika, lakini tunafikiri tuwe pamoja kwa maslahi ya wengi, sio tuwe pamoja kwa maslahi ya wanaoongoza. Watanganyika walioanzisha Utanganyika walifikiri kupata nafasi ya kupata serikali.
Kuna Clevo Lakson kupitia Jamii Forum na ndugu Konali kupitia mtandao wa Facebook wana maswali yanayofanana yanahusiana na kwamba wagombea wote wamekuwa wakizungumza habari ya mabadiliko. Wanauliza ni mabadiliko gani hayo? Na je, mabadiliko hayo yatainua vipi uchumi wa Mtanzania binafsi? Tuanze na Chief Yemba.
Watanzania wana matatizo ya maradhi, ujinga na umaskini. Mabadiliko yanayohitajika ni ya kuondoa maradhi, ujinga na umaskini, sio ya kubadilisha watu. Watu ambao wanaweza kushindwa kuondoa maradhi, ujinga na umaskini. Ukiondoa maradhi, ujinga na umaskini, umefanya mabadiliko ya kweli. Mabadiliko ya kweli yatatokana na kiongozi mwenye utu na kujua wajibu wake wa kuondoa matatizo matatu. Mimi ndani ya miaka 5 na ADC tutahakikisha tunawaondolea Watanzania maradhi, tunawaondolea ujinga na umaskini. Tutawapeleka Watanzania kwenye mabadiliko ya kweli. Mabadiliko tunayosema ADC sisi ni ya kuhakikisha tunapigana vita hizi tatu ambazo kwa bahati mbaya waliotangulia wameshindwa, badala ya kupunguza wameziongeza. Hayo ndiyo mabadiliko ya kweli.
Kuna dhana na rejea hapo hapo kwako Chifu Yemba. Kuna dhana kwamba mabadiliko ni kuing'oa CCM madarakani, toka madarakani. Je, chama chako hakina dhana hiyo?
Wa majumui maana yake na CCM wamo. Mimi ningependa kuwa na serikali ya umoja wa kitaifa. Najua kuna watu ndani ya CCM wanaweza wakatumika vizuri kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Na ukiiondoa CCM madarakani alafu ukafanya kazi ya CCM kwa jina la ADC, bado hujawafanyia mabadiliko wa Tanzania. Unatakiwa uondoe mfumo wa mabadiliko, si tu kwa CCM, na watu wote ambao wanataka kuendesha nchi hii kama CCM hawastahili kupata nafasi katika nchi hii. Hapo ndio utakuwa umefanya mabadiliko ya kweli.
Kwako Mama Anna Mgwira, swali hilo hilo la mabadiliko. Chama chako cha ACT Wazalendo pia kinazungumza habari ya mabadiliko. Ni mabadiliko gani hayo?
Asante. Sisi tunataka kuleta mbadala wa kushughulikia kero za jamii. Tunataka kuimarisha uchumi. Tumetengeneza mkakati unaoeleweka kuhusiana na sekta zote za uzalishaji katika kilimo, katika maliasili, katika madini, misitu, gesi na viwanda. Na tunafikiri kwamba mabadiliko, tunapozungumzia mabadiliko tunazungumzia mageuzi ya hali ya juu katika sekta hizi za uzalishaji, ili kutokana na uzalishaji huu na umiliki wa rasilimali za wananchi kwa kumilikiwa na wananchi wenyewe tuweze kumudu kukidhi mahitaji ya sekta za huduma kama afya, elimu, maji, barabara, miundombinu kwa ujumla na kadhalika.
Haya ndiyo mabadiliko ambayo sisi ACT tunayazungumzia na tumeyaainisha vizuri katika ilani yetu na tumeyawekea mikakati ya utekelezaji. Kwa hiyo mabadiliko kwetu sisi yana maelezo na maelezo yetu ndio hayo.
Hakuna dhana ya kwamba mabadiliko pia ni pamoja na kuing'oa CCM kutoka madarakani. Hamzungumzi kuhusu hilo?
Hilo ni badiliko la kisiasa ambalo si jambo baya kulizungumzia kwa sasa, kwa sababu baada ya miaka 50 tangu tupate uhuru kuongozwa na chama kimoja, hata kama kingekuwa na njozi njema sana kwa Watanzania, pengine ingekuwa ni tatizo. Kwa hiyo mimi sioni swala kwamba ni kuing'oa CCM, lakini ingekuwa vizuri CCM yenyewe pengine ingetengeneza mchakato wa kuhakikisha kwamba inapisha nafasi vyama vingine viongoze, ili tuone kama tunaweza tukafikia malengo ya maendeleo ambayo tumejiwekea kama nchi.
Asante. Turudi kwenye uhusiano kati ya wananchi na viongozi, ikiwemo wabunge na mishahara ya wabunge. Kuna swali limetoka Jamii Forums hapa, inasema ni kitu gani utafanya kuhakikisha kwamba watumishi wa serikali wanalipwa kulingana na elimu na ugumu wa kazi na sio wanasiasa ambao hawana utaalamu wowote? Kwa mfano, wabunge wanalipwa mishahara mikubwa kuliko wataalamu. Je, nini utafanya Chief Yemba kusawazisha hili?
Nimesema chama chetu sisi huwa hatusemi bila tafiti. Tumefanya tafiti kuona kweli kuna tatizo hilo, kwa sababu watawala wakiwa wanasiasa mtihani unakuwa mkubwa, lakini wanasiasa
Lakini labda nikikubana hapo kidogo, wewe unafikiri hili ni tatizo kwamba wataalamu wanalipa mishahara midogo, ugumu wa kazi unalipwa mshahara mdogo, lakini wabunge kama anavyosema huyu hawafanyi kitu kikubwa kizito, wanalipwa mshahara mkubwa? Unakubaliana naye au hapana?
wabunge wanafanya kitu kikubwa sana. Lakini ni kweli wataalamu hawalipwi inavyostahili. Sisemi wabunge hawafanyi kitu kikubwa, watu ambao wanaweza kutunga sheria hawawezi kuwa hawafanyi kitu kikubwa, lakini wataalamu hawapewi mshahara stahiki. Na ndio maana tunasema ukifanya tafiti utaanza kuwalipa wataalamu mshahara stahiki. Wataalamu wa afya utawalipa mshahara stahiki. Hapa tuna vituo vya afya, kwa mfano Muhimbili. Tusingekuwa na matatizo ya afya nchi hii wakati tuna kitivo. Tuna matatizo ya kilimo, hatuna ajira, lakini tuna kitivo cha kilimo, tuna chuo kikuu cha kilimo. Lakini wafanyakazi wanaofanya kazi ya kufundisha walimu na kufundisha watu wa kilimo hawapati mishahara inayotosha. Kwa hiyo kwanza ni lazima uboreshe mishahara ya wafanyakazi. Hawawezi kujilinganisha na mbunge kwa sababu wafanyakazi watastahili kuwa na mshahara mkubwa kuliko mbunge. Na hata huyo mbunge akipewa mshahara mdogo hawezi kupata tatizo kwa sababu ataona kazi yake ni ndogo, kwa sababu wataalamu wamemaliza kufanya kazi ya kitaaluma. Hilo ndio linaloleta shida. Sasa kazi ya utaaluma inafanywa bungeni, kazi ya kutawala inaletwa bungeni, ndio maana wanajilimbikizia. Lakini serikali ya ADC haiko tayari kuweka tabaka la wabunge na wataalamu. Sisi tunasema tunaheshimu tafiti. Tafiti hazifanywi na wabunge, zinafanywa na wataalamu. Na kama yuko mbunge ni mtaalamu, akitoka bungeni akafanye kazi ya utafiti, kwa sababu ubunge ni wito, ni kazi ya kuwatumikia watu kwa muda, sio kazi ya kudumu. Huwezi kumlipa mshahara mkubwa mtu anayefanya kazi kwa muda badala ya kumlipa mshahara mkubwa mtu anayefanya kazi ya kudumu.
Asante. Mama Mghwira, je, swali liko pale pale. Utafanya kitu gani kuhakikisha kwamba watumishi wa serikali wanalipwa kulingana na elimu yao na ugumu wa kazi wanazozifanya na si wanasiasa ambao hawana utaalamu wowote, kwa mfano wabunge ambao wanalipwa mishahara mikubwa kuliko wataalamu? Unakubaliana na hiyo dhana hiyo au mtalishughulikiaje hili swala?
Asante. Ni kweli kwamba wanasiasa kwa sasa hivi wana mapato makubwa kuliko wataalamu, na sisi tumepuuza utaalamu tukaendekeza siasa, lakini pia tukaendekeza siasa chafu, na kwa hiyo nchi inaendeshwa kwa utaratibu ambao si sahihi sana, kwa maana kwamba mgawanyo uliopo wa kimajukumu kati ya bunge, mahakama na ngazi ile nyingine ya utawala haviendani sawasawa, na kwa hiyo hatutoi huduma ya kutosheleza kwa wananchi. Kwa hiyo sisi chini ya chama changu tumesema kwamba tunakuza zile sekta za uzalishaji ili tuweze kuzalisha vya kutosha, na baada ya kuzalisha vya kutosha tuhakikishe kwamba tunashughulikia masuala ya kitaaluma kwa Kwa mazingira ambayo yanafanana na taaluma hizo duniani kote na sio hapa Tanzania tu. Kwa hiyo sisi tunajikita sana katika sekta za uzalishaji, ili sekta za uzalishaji na sekta za udhibiti. Sekta za uzalishaji zikifanya kazi yake vizuri na serikali ikadhibiti, ikahakikisha kwamba kodi zinalipwa kwa utaratibu na zinalipwa kwa kiwango ambacho kinastahili na uwekezaji ukailetea nchi faida, tutaweza kuwatumikia vizuri watu ambao wanalitumikia taifa kama wanataaluma. Na mazingira ya kisiasa sisi tumefuta kwa mfano zile posho za vikao za wanasiasa popote pale itakapotokea. Kwa hiyo kwa njia hiyo tunafikiri kwamba tutaleta usawa kati ya wanasiasa na wanataaluma.
Chief Yemba, katika nchi yetu tuna sekta tatu muhimu: sekta ya umma, sekta ya binafsi na sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali kwa maana ya NGO. Katika miaka ya karibuni kumekuwa na ushirikiano murua kati ya serikali kwa maana ya sekta ya umma na sekta binafsi ambayo imevikwa jina la PPP, Public Private Partnership. Lakini sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali ambayo inafanya kazi kubwa ya kuwahudumia wananchi na wakati mwingine kuchagiza kuwepo kwa sera na sheria imeonekana kama imewekwa pembeni au haina ushirikiano ulio rasmi unaoweza kuleta muundo kama wa PPP. Je, serikali yako itakapokuwa umeingia madarakani, unalitazamaje swala la ushirikiano kati ya sekta hizi na hususan asasi zisizokuwa za kiserikali?
Asasi zisizokuwa za kiserikali zinakuwa huru sana kwa sababu hazibanwi na serikali, lakini PPP inakuwa inaonekana kufuatiliwa sana na serikali kwa sababu tayari wanashirikiana. Asasi zisizokuwa za kiserikali kwa maana asasi huru zinaweza kuikosoa serikali. Bahati mbaya serikali yetu haibebwi na utu. Kwa hiyo wanawatenga wale ambao wanaweza kuweka huru matatizo na misingi itakayopelekea nchi kwenda mbele. Cha kwanza, mimi nataka wote kwa utatu wetu hao tuwe pamoja, tuwe kwa maslahi ya umma, tusiwi kwa maslahi binafsi. Kwa hiyo hiyo ndio sekta nzuri, kwa sababu inaweza ikanikosoa. Urafiki katika utawala ni tatizo, urafiki katika uongozi ni tatizo, urafiki katika huduma ni tatizo. Tunachohitaji tutengeneze misingi ya kuheshimiana, kuthaminiana, kuendesha nchi hii kwa hekima, busara na maarifa. Lazima kila chembe ya huduma, kila chembe ya jitihada itumike kwa Mtanzania yoyote, na ikibidi hata asiyekuwa Mtanzania, kwa maslahi ya Tanzania. Tuwapeleke Watanzania panapokusudiwa.
Swali hilo pia kwa Mama Mghwira, nadhani unalipata vizuri, ushirikiano kati ya sekta binafsi na hususan sekta ya umma na asasi zisizokuwa za kiserikali kutokana na kile ambacho kina